Kwani ubingwa back to back misimu miwili mfululizo. Ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ya kwanza ya msimu huu. Hii ni mechi ya kiporo kabla ya timu hizi kucheza mechi ya mwisho ya kufunga msimu Mei 28, uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kamishina wa mchezo huu Paul Opio hapa Dar es Salaam akiongozana na mwamuzi Daniel Warioba kutoka Mwanza, wanaingiza timu zote mbili kuelekea kutafuta alama tatu. Mtibwa Sugar wanataka ushindi leo ili angalau kuanzisha matumaini yale ya kushika nne bora and top four msimu wa TPL. Wapo katika nafasi ya tano wakiwa na alama 49, michezo 35 wameshacheza, sawa na KMC katika nafasi ya nne wakiwa na alama 49, na nyuma yao Lipuli FC Vana Palhengo wakiwa na alama 48 katika nafasi ya sita, wakati Simba nafasi ya pili alama 82. Kama Simba watashinda leo, basi watarejea kileleni mwa msimamo wa TPL wakishusha Yanga yenye alama 83 baada ya kucheza mechi 36. Bila shaka leo ni ushindani mkubwa sana, na Simba wanasema ni do or die, kufa au kupona, na amekuwa wakijiandaa vizuri sana. Bila shaka leo wanataka ushindi. Nahodha John Bocco akiwa amerejea kwa maana ya kwanza. Kumbuka mechi iliyopita dhidi ya Azam FC alianzia bench, na leo kama kawaida utatu ule unakamilika. Kikosi cha Simba kama nilivyokueleza, John Raphael Bocco anaanza na Meddie Kagere na Emmanuel Okwi. Hawa ni washambuliaji wenye magoli 48 kwa ujumla. Kagere 20, Bocco na Okwi 14 14, jumla 48. Safu kali kweli kweli ya ushambuliaji. Haruna Niyonzima, Jonas Mkude na Clatous Chota Chama watakuwa nyuma yao, wakati upande wa katikati pale sehemu ya ulinzi Erasto Nyoni na Yusuf Mlipili wakiwa wameanzishwa na Uchebe Patrick Aussems akisaidiana na Dennis Kitambi, lakini pia Nicolas Jean na anaanza sawa na Mohamed Hussein, wakati vijana wa Mtibwa Sugar kule mbele Rifat Hamis na Jafari Kibaya ambao ni washambuliaji wa kuchungwa sana. Kumbuka Kibaya na magoli 10 mpaka sasa, wakati Rifat Hamis na magoli 5. Shabani Musa Nditi nahodha akiwa katikati sawa na Ali Makarani juu yake. Salum Kihimbwa anashambulia kutokea upande wa kulia kushoto, Haruna Athman Chenongo. Walinzi wawili wakati ni Dickson Daudi Mbekia na Cassian Ponera. Isa Rashid Baba Ubaya anacheza upande wa kushoto, kulia ni Salum Kanoni Mbavu Kunesa. Manuel Arnold Okwi ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, msimu huu hawajakutana kabisa, ndo kwanza mechi hii ya kwanza. Referee Daniel Warioba kutoka Mwanza, line 1 Agnes Panta leo kutoka Arusha, line 2 Kasim Safisha kutoka Pwani, wakati mezani pale ni Mbaraka Rashid wa hapa Dar es Salaam. Ni Mtibwa Sugar wanatamtam kutoka Manungu Turiani kwani Morogoro. Ni timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri dhidi ya vigogo wa soka la Tanzania. Walimlaza Yanga Jamhuri pale 1-0, Azam na kalala 2-0 Manungu kule. Karibu sana uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, popote pale ulipo, hello, nakupa hala 5 tushuhudie kabumbu hii, do or die, kufa au kupona kwa Simba. Wanaanza safari ya kutafuta alama 8 na mechi mbili zilizopita kwa timu zote mbili. Katika nafasi nzuri Jafari Kibaya, Kibaya tena katika jaribio anamuwekea uzuri sana Rifat Hamis. Rifat Hamis, moto unawaka mapema tu kwa Triple C. Ngoma inaendelea. Zimbwe anamtafuta Emmanuel Arnold Okwi, shindwa kumiliki boli, mpira bado upo. Mwamuzi anasema no. Okwi amefanya kitendo ambacho atapata kadi, pengine sio kuwa na sababu yoyote. Yes, kadi ya njano kwa Emmanuel Arnold Okwi.
Kisikia kadi ya uzembe ndo hii, ingawa wachezaji wakati mwingine wanahamaki sana. Dakika ya 6 tu alikwenda Emmanuel Arnold Okwi, hakuridhishwa na macho ya line one kwamba K14 Terminator, nguvu ya mamba kumai, anajaribu kuweka ndani kule, bado Emmanuel Okwi in control. Nafasi nzuri kwa Simba hii. Emmanuel Okwi amekevu uzuri kutafuta engo ya mbali, lakini ni juu sana lango. Alimimina majalo ya upendo sana, lakini Dickson Daudi Mbekia ndo ameharibu hesabu za Papa John Raphael Bocco. Kiporo kile kwenye mahotpot sufuria, mbwembwe hizo za mashabiki wa Simba Sports Club kwamba leo wanataka kutafuna kiporo kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jonas, pasi maridadi kwa John Raphael Bocco. Kuna njia ya wazi kabisa kwa Jiani, imeshafika, jaribu kuweka ndani, amepoteza timing Okwi yule Emmanuel Arnold. Hata hivyo mbavu kunesa Salum Kanon. Jiani aliweka pasi moja muro wa kweli, ice cream tamu. Chama anajaribu kuweka ndani, Okwi, goal kick. Mwiba huo wa Kampala, mfalme wa Kampala ndani ya Dar es Salaam, anayepokea MK14 anabadili upande kumtafuta John Raphael Bocco. Bocco anaichopu ndani kule, Okwi cheza kado, nafasi nzuri sana kule, cheza Bekia, bado kabumbu iko live. Haruna mtoto wa Gisenyi, Niyonzima Haruna anamwekea Nicolas Jean, anamimina maji ndani kule, maji yanatiririka nje, lakini mpira ule bado ni wa kurusha. Kado alikuwa anategea iwe goal kick. John Raphael Bocco papa mwamba huyu aliweka juu juu, Kado akacheza MK14 akaugusa mpira ule, lakini kwenye goal line kule alikuwepo Dickson Daudi Mbekia, mlinzi ambaye alikwenda kufanya coverage nzuri baada ya kuona golikipa wake ametoka. Good defending kutoka kwa Mbekia. Dickson Daud amemwekea Mbekia. Salum Kanon katika nafasi, Salum Kihimbwa, Mbekia, mpira umekwenda ovyo, ye mwenyewe anajishangaa, mimi huyu. Cheza Kanon, anokia Salum Kihimbwa. Kihimbwa anaangalia afanye wapi, pasi nzuri kwa Haruna Chanongo, cheza Aishi Salum, Yusuf Mlipili, cheza na Erasto Nyoni. Mohamed Hussein anamwekea Chama Clatous, amempunguza mbavu kunesa Kanon. Chama anaweka ndani kule, MK14 mwambia dole mwanangu, amewakosa Mtibwa. Ilimiminwa mzee wa nguvu ya mamba, ile nguvu ya mamba kumai, MK14 Terminator. Jonas anaituliza timu sasa. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaiomba ile MK14, mpira umeshaingia kwenye mguu wake, anaweka ndani Bocco! Oh, Bocco! Nani amelamba sukari? Ni MK14? Hapana. Ni Okwi? Hapana. Ni mashabiki? Hapana. Ni nani? Kado anashanga nani kalamba sukari? Ni John Raphael Bocco.
Papa, bao la 15 la msimu huu, bao la kwanza la Simba katika mechi. Wanaanza kutafuna kiporo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huyu ni striker ambaye anamshangaza Isa Rashid Baba Ubaya, haelewi atazame wapi, haelewi afanye nini. Wakati Mr. Mtibwa Shabani Musa Ndita anashangaa. MK14 nguvu ya mamba Kumai akamwekea John Raphael Bocco. Unajua hili? Unajua hili? John Bocco anafikisha bao la 113 katika maisha yake yote ya kucheza soka. Wow, what a striker! Clatous Chota Chama weka pasi maridadi sana, ice cream hii tena ya ukwaju, wekwa ndani kule, anapoteza nafasi. Terminator MK14 ambia Spabu brother Nicolas Jean, raia wa Ghana, aliweka cross nzuri. Kasi ya Ponera na Emmanuel Arnold Okwi. Okwi anajaribu kukomaa naye, Okwi bado, mwamuzi asema nyanyuka kaka. Daniel Warioba toka Mwanza, Chama Haruna Chama anawasha maridadi sana hii. Haruna Niyonzima mtoto wa Gisenyi, kata pasi kwa Jonas JM Jonas Gerard Mkude. Zimbwe Junior anamwekea Papa John Raphael Bocco. Zimbwe Junior anamwekea MK14 nguvu ya mamba Kumai Terminator. Okwi! Goal kick. Ile pressing ya mguu wa kushoto Okwi imekosa shabaha ama amemiss target, vinginevyo ilikuwa nzuri sana, akitanua upande wa kushoto kama winga hivi MK14 akionyesha nguvu zake ndani ya maji kama mamba. Triple C ya mazima mazima, Bekia wapo kwenye pressure. Rifat Amis, maelewano mazuri katika nafasi, anavutwa ni free kick. Rifat Amis amevutwa ni free kick karibu kabisa na D. Kibaya afanye mambo mazuri, Kibaya nje, kataliwa. Ukuta alivusha uzuri sana mzee wa kiduku kizito kizito, Jafari Salum Kibaya ni bonge la striker, ameshaweka kambani magoli 10, anafanya vizuri sana. Yapiga baiskeli Kibaya anachomoka. Kibaya cheza Aishi Salum Manula aliachia upenyo. Kibaya anapiga miguu yote right na left. Baya ubaya, kuna Kibaya, kuna baba ubaya humu, ingawa Kibaya ni jina lake rasmi. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika. What a game kwa Simba Sports Club, wakicheza kandanda nzuri, wakikandamiza pasi lunyasi zile. Mtibwa kwa kiasi kikubwa wamekuwa wagumu. Rick Rose wa Magomena na kula mua, anapata utamu wa mua ule. Nani alisema mua ulizamisha meli? Nani? Na kiporo kwenye hot hot. Mashabiki wa Simba Sports Club wanaamini leo watafanya vyema. Bonge la mpunga mle ndani, ubwabwa ule umekaa. Mashabiki wa Simba waishi mbwembwe. Hawa ni wazee wa kuvua mashati, kila staili wanayo, wana nguvu kweli kweli. Tawi la Simba mpira na maendeleo, akitokea kule Fire Kariakoo. Kumekuwa na kiwango kizuri sana, nguvu ya mamba Kumai, MK14, cross nzuri, fantastic pressing kutoka kwa captain skipper John Raphael Bocco. Goli la 15 msimu huu, goli la kuongoza kwa Simba, goli la 103. Kabla alishika kama panzi hivi, nasikia kipa amedaka panzi, ndio kama hivi, akashangaa mpira haupo. Papa John Raphael Bocco akamfuata mwenzie kwamba mambo mazuri. Ehe, shughuli hiyo.
Tipwa tipwa pale, shughuli ipo, anatetema mtu pale. Marhaba. Mimi ni Baraka Mpenja. Dakika 45 zimekamilika, dakika 32 kipindi cha kwanza. Papa John Bocco akiendeleza rekodi yake, Simba 1 Mtibwa Sugar 0. Tukutane kipindi cha pili. Assalamu alaikum. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza, uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Mbwenda na tabasamu, mambo murua, afu kuna bwana pembeni anaangalia angalia mambo, anafuatilia fuatilia. Daniel Warioba, mwamuzi kutoka Mwanza, kwa mara nyingine tena uwanja ni Uhuru na hii ni TPL. Simba 1, John Bocco dakika 32, Mtibwa Sugar 0. Ule utatu wa Simba, Kagere, Bocco, Okwi wana magoli 49. Iso Rashid Baba Ubaya, wapi kwa kwenda? Chama na unasa Clatous Chota Chama, Chama naweka ndani, Chama! Usije ukasema chama cha mikoba au vikoba, wala sio chama cha siasa hapa, wala sio chama cha wakimbiza kuku. Huyu ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, fundi wa kandanda, nyota wa kimataifa wa Zambia, Triple C. Ametumia makosa yale ya mlinzi ule na kuwanyanyua mashabiki wa Simba, akiweka bao la pili kwa Simba Sports Club. Ucheba akiwa ametulia tuli, nao mashabiki wanapata raha. Chama natafuna mua hapa, ilipigwa pasi ile, Chama akaugusa tu kama hataki, kado akaslide kwenda chini. Nani alikwambia mua ulizamisha meli? Labda sio Simba, mnyama na kula mua. Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, anafanya mambo yawe 2-0. Rifat Amis katika nafasi, Rifat ameshaingia. Rifat Amis maridadi sana kijana, walitaka kufanya vitu hapa, alidrive uzuri kweli kweli, tandika mkwaju ule umekwenda tofauti na malengo yake. Raso cheza uzuri, Triple C, Jonas Gerard Mkude anaiacha ile Emmanuel Arnold Okwi, anampiga jengo Okwi! Okwinyo Emmanuel Arnold anajifuta jasho lile. Mtibwa Sugar wamekuja hapa na juisi ya miwa, wanatafunwa wao. Mwamba wa Kampala ndani ya Dar es Salaam, nyota wa kimataifa Uganda the Cranes, mtu mbaya, mtu asiyekuwa na roho ya huruma, mtu mwenye roho mbaya kweli kweli, roho ya korosho, mtu mchoyo asiyetaka wenzake wafurahi.
Tazama Okwi Bocco alisusa pasi kama hataki, usinigusa mimi kado, akaogelea tu chwa. Okwi akagusa one touch, mpira ule ukaserereka kuingia ndani. Mtibwa wametii amri ya Okwinyo, 3-0, 3-0. Mtibwa wanalala hapa, wanazamishwa. Emmanuel Arnold Okwi ana level rekodi na John Raphael Bocco. Mzamiru Yassin anachukua nafasi ya John Raphael Bocco, mfungaji wa goli la kwanza la Simba. Ismail Aidan Muhesa anachukua nafasi ya Haruna Chanongo. Mtibwa anaongeza nguvu na wenyewe. Ismail Aidan tafuta Rifat Hamis, anapita nao kama kipanga, sio kwenye sultani, lakini Rifat anapiga ile shibobo. Rifat Hamis mchezaji mahiri sana, lakini Aishi Salum Manula amecheza uzuri licha ya bugdha kutoka kwa mlinzi wa Simba Rasanyoni, bado alikuwa kwenye tight angle, kwa ngumu kweli kweli, manake kufunga near post au mwamba ule wa karibu na goalkeeper ni ngumu kweli kweli. Dickson Daudi Mbekia anamwekea baba ubaya, hakuna uzuri pale, ni ubaya tu. Isa penyeza pasi nzuri kwa Jafari Kibaya, Kibaya, goal kick. Tanange huu wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL, Simba na Mtibwa Sugar. Aishi Manula ye na Mlipili anamkataza, akamwambia vipi ungemzuia, unamwachaje upande wa hatari namna hiyo? Dakika 18 zimesalia, alitaka kuiba mpira ule, na tayari kuna magoli mawili msimu huu. Aishi amefungwa kutokana na mawasiliano mabaya yeye na walinzi wake. Dickson Daudi Mbekia anachuana na MK14, nguvu ya mamba kumai Terminator. Adam Salamba anaingia, Meddie Kagere anatolewa, anashangaa vipi, mbona nguvu ninazo? Lakini ni mipango ya kocha Patrick Aussems. Ana mechi nyingine nyingi tu za kucheza. Jumapili Mei 19 ni dhidi ya Ndanda hapa hapa uwanja Uhuru, lakini Mei 21 ni dhidi ya Singida United, Mei 25 dhidi ya Biashara United hapa Uhuru. Katika nafasi ile Rifat Hamis anamwekea Ismail Aidan Muhesa nje. Movement nzuri sana wametengeneza hapa Mtibwa Sugar, lakini finishing ya Ismail Aidan Muhesa, aliwekewa pasi moja nzuri ya Mote Mapembe ya roho kisafi, akatandika mkwaju wa chini chini, umekwenda nje. Rifat Hamis anamwekea Muhesa, Muhesa anachanganya miguu ile. Rifat Hamis tena anajiangukia mkude. Rifat Hamis, Haruna anamwacha ni foul. Haruna amemweka chini. Kaa chini brother, unaenda wapi? Kwambia kaa chini wewe, hamna kwenda hapa, mpira uende. Magician control. Clatous Chota Chama anachungulia kwa Aishi kula kama kuko vizuri. Salum Kanoni mbavu kunezeweka ndani kule. Aishi Salum anajivuta tu pale, anaanza na Jean Mliza ambaye ni mzuri pia kwenye kudrive ama kukokota mpira, anaiacha pasi pembeni ile Adam Salamba. Salamba anaiweka huku Saleh Abdallah anaondosha Ali Yusuf Makarani. Mtibwa anaochukua mchezo, watafanikiwa.
Makarani bado anamwekea katika njia nzuri, yuko onside. Rifat Hamis, piga cha Rifat Hamis nje. Aishi chenga melambwa kutoka kwa Rifat Hamis, anaona goli hili kapiga nje. Haamini kilichomtokea Rifat Hamis. Alikwenda alimweka chenga nzuri sana Aishi Manula, akasema when Tanzania one, thubutu uone, lakini umaliziaji dhaifu. Mabadiliko, Juma Luizio, mchezaji wa zamani wa Simba na Zesco ya Zambia, anaingia. Salum Kihimbwa anapumzishwa na Zuberi Katwila, kocha mkuu wa kikosi cha wanatamtam Mtibwa Sugar. Inawekwa kona ile, Mbeki cheza uzuri, jana anarudishwa tena. Rifat Hamis inakatika, mpira bado upo. Isa Rashid weka ndani kule, Jonas Mkude anaondosha kona. Nyama amekaliwa kooni hapa. Isa Rashid baba ubaya weka kona nzuri. Mara hii mwamuzi anasema ni foul. Kupigwa free kick kuelekezwa Mtibwa. Inapigwa kabumbu hapa ya nguvu na maarifa pia. Chama Clatous anaendesha mwenyewe. Chama anatafuta njia. Chama anapiga chenga. Chama we, Chama baba. Chama anawekea Salamba. Adam Salamba anapoteza nafasi nzuri kabisa hii baada ya kazi maridadi sana ya Chama. Anasema ni foul. Tazama nafasi Chama alijiwekea mwenyewe, akamlamba chenga kado, akaona haiwezekani, akamwekea Salamba. Pengine angepiga juu, angeweza kufanya kitu. Alipiga chini na kulikuwa na nafasi upande ule wa kulia mwa goalkeeper Sema hakutuliza akili yake. Adam Salamba fungua zile rasta zake, pengine ujoto ujoto na pressure ya mechi sasa zinapepea tu. Oh, foul. Okwi amecheza, mchezaji pekee mwenye kadi ya njano kwenye mchezo huu Emmanuel Arnold Okwi alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 6 mapema tu kipindi cha kwanza. Kosa lake alidundisha mpira kwa asili, anainesesha ndani kule, anaondosha Jean Chama. Zamir Yasin anamsogezea Dilunga. Hassan HD anawekea pasi nzuri Okwi, ameshaingia Dickson Daudi Mbeki anakutoa. 3 dakika za nyongeza zimekatika. Clatous Chota Chama, inapigwa football hapa ya rangi rangi. Simba wanataka kufanya vitu kileleni kutam. Simba wanarejea tena kileleni mwa msimamo wa TPL wakifikisha alama 85. Sasa wanahitaji 5 tu kushinda ubingwa kwa mara ya pili. Emmanuel Okwi katika score sheet, sanjali na Chama, bila kumsahau Papa John Rafe Bocco. Chama naye akifunga goli, hivyo magoli 6 amefikisha msimu huu. Okwi 15, Bocco 15, jumla 113 toka ameanza kucheza ligi kuu, mfungaji bora muda wote. Mwamba wa Lusaka Triple C anampongeza Salamba, lakini pia wanapata alama 3 Simba Sports Club wakiwa wamesaliwa na michezo mingine minne dhidi ya Ndanda Mei 19, dhidi ya Singida United Mei 21 na Mfua Mei 25 na Biashara United Uhuru Dar es Salaam Mei 28 funga kazi dhidi ya Mtibwa. Aishi Salum Manula, golikipa wa kimataifa wa Tanzania, akiwa amefanya kazi. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya radi. Kabumbu imemalizika 3-0. Simba wanarejea kileleni kutam alama 85, Yanga nafasi ya pili.
Bye bye kutoka uwanja wa Uhuru, sina la ziada.
Mchezo uliomalizika dakika chache zilizopita tumeweza kushuhudia hii leo Simba Sports Club ikifanikiwa kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Turiani, mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwa timu zote mbili, Simba ambaye anafukuzia ubingwa hii leo, lakini kwa upande wa pili Mtibwa Sugar wao walikuwa wanatafuta nafasi ya kumaliza kwenye ligi katika nafasi zile nne za juu, ambapo mchezo wa leo pointi 3 zilikuwa muhimu pia kwa upande wao. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini nikianza na upande wa Mtibwa ambao hii leo wamepoteza huu mchezo. Kwa uchache tu watueleze hali halisi ya mchezo jinsi ulivyokuwa. Kasian, mmepoteza mchezo huu wa leo, nini hasa ambacho kimepelekea mmepoteza mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu sana kwenu pia?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, hamna mchezaji yoyote aliyepata majeraha. Pili, kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo. Tulikuwa tumejiandaa vizuri, dhamira yetu ilikuwa kupata point 3, ikishindikana hata draw, kwa yote imegoma, kwa yote tunasema tumepoteza mchezo, tumeumia sana, yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo? Mwanzo mlianza vizuri, lakini mlipoanza kufungwa mkazidi kupotea mpaka mwisho.
Ugumu ulikuwepo kwamba sisi tumepata nafasi hatujazitumia, ila wapinzani wao wamepata nafasi wamezitumia, ndio shida iko hapo. Ndio maana
Shukrani sana, nikutakie kheri katika mchezo unaofuata.
Haya, asante sana.
Kasian huyo mchezaji wa Mtibwa Sugar, lakini upande wangu wa pili naye Emmanuel Okwi na mfungaji wa bao moja kati ya matatu katika mchezo huu wa leo. Okwi, hongera. Hali ya mchezo ilikuwaje hasa kwa upande wenu, ikiwa mchezo ulikuwa ni muhimu sana kwenu leo kupata ushindi?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu, tumemaliza mchezo salama, wachezaji wote wametoka wapo sawa, na sisi tumefanikiwa kupata point 3 ambazo tulikuja kuzifuata siku ya leo. Ni point ambazo zinatusogeza mbele zaidi kwenye msimamo wa ligi, so ni vizuri kwetu.
Mashabiki wa Simba ambao wana uchu wa kupata ubingwa mapema kabla ya ligi haijamalizika, kama mchezaji mmejiandaaje hasa, kwani michezo miwili iliyopita mkupata matokeo mazuri, lakini hii leo mmeshinda ushindi mkubwa kuelekea michezo inayofuata na kupata ushindi mapema kabla mjamaliza ligi, mipango ikoje?
Kuteleza ni sehemu ya mpira. Tumepoteza michezo miwili iliyopita, lakini leo tumefanikiwa kupata ushindi, tumepata point 3 muhimu, na mchezo unaofuata vile vile tutapambana kuhakikisha tunapata point 3, kwa sababu sisi tunacheza kila mchezo baada ya mwingine. Hatuwezi tukaangalia michezo mingine, tunaangalia mchezo unaofuata siku ya Jumapili na kuhakikisha sisi tupambane tuwafurahishe mashabiki wetu.
Shukrani sana Okwi.
Asante sana.
Emmanuel Okwi huyo mchezaji wa timu ya Simba na mfungaji wa moja kati ya mabao yaliyofungwa hii leo kwenye ushindi wa bao 3-0 za Simba waliocheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Langu jina ni Mohamed Mohamed.